Amen. Haleluya, haleluya. Mwana wa Mungu ulioko mahali hapa, ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Basi tuombe tunapokwenda kufungua kipindi chetu cha siku ya leo. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa, ninasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Nasema ni asante kwa ajili ya baraka ya siku ya leo katika majira haya. Ninaamuru e Bwana ya kwamba baraka yako ikaende pamoja na sisi. Mungu wa majeshi, ninakusihi ukanitumie tu kama chombo, mfalme wa amani. Ndiposa e Bwana tunapoomba toba na rehema pale ambapo hatujaenda sawa, ninakusihi neema yako iendelee kuweza kuwa pamoja na sisi. Usitupite wala usitupungukie e Bwana. Tunaiamuru mapambazuko ya siku ya leo, tunaiamuru mapambazuko ya mwezi huu e Bwana, ya kwamba ikawe baraka, ya kwamba yakawe ni mafanikio katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasimama kinyume na nguvu zozote zile e Bwana zinazosimama katika malango ya mafanikio yetu katika jina lako takatifu. Ninakusihi neema yako iende pamoja nasi katika jina lako, hata tunapotafakari mahali hapo, Mungu uwe pamoja nasi, tumie tu kama chombo mbele zako katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Naam, karibuni sana katika kipindi cha siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Johanitha Jeremiah. Tutakuwa pamoja. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya nafasi ya kipekee kabisa aliyoachilia katika maisha yetu. Na katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili, tunaendelea kujifunza kwa habari ya nguvu katika majira mapya. Nguvu katika majira mapya. Kwa nini tunajifunza nguvu katika majira mapya? Ni kwa sababu tuko kwenye majira mengine, tuko kwenye majira ya mwezi wa 9. Sasa leo ninataka nigusie, nifundishe kwamba kuna nguvu gani katika mwezi wa 9, na sisi kwa nini tuangalie juu ya mwezi wa 9? Kwa nini tuangalie nguvu katika haya majira mapya ya mwezi wa 9? Katika mwezi wa 9 basi ni mwezi wa kuweza kufanikiwa na kuweza kuzaa kile ambacho kimekuwa kiko ndani yetu. Mwanamke anapokuwa ana mimba ikifikisha miezi 10 ajifungua, huyo mwanamke anaonekana sio wa kawaida. Lakini akijifungua kabla, kama nilivyokuelekeza jana, bado inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo basi, kila jambo limebebwa katika majira yake. Kila jambo limebebwa katika majira yake. Na majira ya mwezi wa 9 ni majira yenye nguvu na ni majira ambayo ya kukusaidia wewe kuweza kupata na kufanikiwa katika kile kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Kama vile ambavyo mwanamke huyu amebeba ujauzito, amekuwa na mimba kwa miezi yote, lakini ikifika mwezi wa 10, wa 9, basi huyu mwanamke anajifungua. Kwa hiyo mwezi wa 9 ni muda wa kuweza kufanikiwa katika kile ambacho Mungu ameweza kuweka ndani yako kwa muda. Lakini mafanikio hayo hayaji tu, na ndio maana nikasema kwamba je, kuna nguvu gani katika majira mapya ambayo unatakiwa uijue ili uweze kusimama nayo? Kuna nguvu gani ambayo unatakiwa uweze kuwa nayo ili uweze kusimama na kutembea katika haya majira mapya? Majira ya mwezi wa 9, majira ya namba 9 ni namba yenye nguvu sana, na ndio maana ikiwa wewe ni mwana maombi na ukaamua kutumia majira ya mida ya saa 9, basi wewe utakuwa unafanya maombi yenye nguvu sana. Utakuwa unafanya maombi yenye nguvu sana. Na ndio maana tunaweza kuona Bwana Yesu aliweza kukaa msalabani kuanzia majira ya saa 6, ilipofika saa 9 akasema imekwisha. Na alipokuwa amesema imekwisha, basi hata mapazia ya hekalu yalipasuka katikati na tetemeko kuu likatokea, kwa sababu kuna nguvu kubwa ambayo ilikuwa ikifanya mambo na ikifanya ukombozi wa maisha ya kwetu. Lakini unaweza ukamwona hata Kornelio. Ukisoma habari za Kornelio utazipata, ambapo Kornelio yeye alikuwa ni mtu ambaye amekuwa akitoa sadaka, Amekuwa akitoa sadaka, lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 3 inasema, kaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akamjia akamwambia, Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala yako na sadaka yako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Sasa basi, unaweza ukaona huyu alikuwa anatoa sadaka, lakini ilipofika siku moja katika yale majira ya saa 9 sadaka zake zikafanyika kuwa ukumbusho mbele za Mungu, na Mungu akazikumbuka akaachilia baraka. Ilikuwa ni katika majira. Kwa hiyo ndio maana sasa tunataka tujifunze nguvu katika majira mapya, nguvu katika majira mapya. Na kwa siku ya leo nitaanza tu kwa kuweka msingi kidogo tu, alafu tutaingia katika maombi, maombi ambayo kila mmoja atakuwa akijiombea yeye mwenyewe ili Mungu aweze kumpa nguvu katika majira mapya. Hakuna namna tunaenda, hakuna namna tunafanikiwa ikiwa tu wadhaifu, ikiwa tu wadhaifu. Kumbuka tunashindana, tunapigana na vita tunazoziona na nyingine nyingi tusizoziona. Kwa hiyo ili tushinde tunahitaji kuwa na nguvu kubwa sana sana kuliko vile ambavyo tunajiona sisi. Okay. Kwa hiyo nguvu katika majira mapya ili iweze kukufanikisha ni jambo la msingi sana, kwa sababu hakuna namna tunafanikiwa ikiwa hatuna nguvu. Ikiwa hatuna nguvu hatuwezi kufanikiwa katika majira mapya. Nimekuambia hivi, katika majira mapya, majira ni kama package mojawapo ambayo Mungu akitaka kukufanikisha ni lazima uweze kuwa unajua siri hii na unajua namna ya kuenenda katika majira. Haleluya. So hawezi ukaenenda vyovyote na ukafikiria utafanikiwa ikiwa haujui kuenenda katika majira sahihi ya kimungu. Haleluya. So Mungu ni mtu ambaye anaenda kwa principle, anaenda kwa majira, anaenda kwa majira, yani kila kitu anakuwekea kwa majira. Watu wengi sana huwa wanafikiria kwamba mambo yanatokea tu kwa sababu yanatokea. No, sio kwamba mambo yanatokea kwa sababu yanatokea. Mambo yanatokea kwa sababu ni katika majira ya kwake. Na ndiyo maana kuna wakati unaweza ukawa unaomba jambo, unaweza ukawa tu unaomba maombi fulani. Unapoomba maombi fulani na kila kitu unaona kabisa kiko sawa, na unashangaa mbona hili ombi nimeanza kuomba lakini huwa hili ombi sijibiwi. Baada ya kutafakari kwa habari ya sababu zingine zote, je, jiulize kwamba je, ni katika majira sahihi? Kwa sababu kila jambo limefungwa katika majira yake. Hata Bwana Yesu wanamletea mtu mwenye pepo, wale pepo wakamwambia tuna nini na wewe? Kwa sababu walikuwa kwenye msimu wao. Bwana Yesu aliwaacha. Sasa alijua majira yao bado. So katika kila majira kuna mambo ambayo Mungu anakutaka uweze kuyafanya. Katika kila majira kuna mambo, kuna package ambayo Mungu amekuwekea ili iweze kukufanikisha. Lazima uweze kujua na uweze kuchukua hatua punde tu majira yale yanapofika. Kumbuka, adui hawezi kubadilisha baraka ambayo Mungu amekuwekea maishani mwako. Hawezi akaenda apangue mipango ya Mungu, isipokuwa anachoweza, anacheza na majira. Anacheza na majira. Kwa sababu anajua kwenye majira kumebeba package ya kitu kinachokufaa wewe. Anajua akicheza tu na majira, yale majira hayatakuruhusu tena wewe kuipata ile baraka ambayo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Kwa hiyo majira mapya yanapokuja, hutakiwi kubaki vile vile ulivyokuwa. Unatakiwa uweze kuongeza nguvu zaidi, ujiupgrade kuelekea sasa kwenye mafanikio mengine. Yes, lazima ujiangalie, ujiongezee nguvu zaidi na zaidi. Usikariri kwamba jana nilitembea hivi, kwamba mimi nimewahi kufanya hivi. Watu wengi wanaishia kwenye testimony au mafanikio yao yaliyopita.
Yanawafanya wanalewa mafanikio yaliyopita. Lakini sikia nikwambie, ikiwa unatamani kufanya mambo makubwa sana na unatamani kuendelea kupiga hatua kila kuitwako leo, usilewe mafanikio ya jana. Ukilewa mafanikio ya jana, hautaipata nguvu ya kupiga hatua zaidi. Kumbuka, kile ulichokiona jana ni kwamba ndani yako kuna kingine kikubwa zaidi ambacho unatakiwa uweze kukifanya. Ni kama jana ulifanya kitu kikubwa, amini kwamba leo kuna kitu kikubwa sana unaweza ukakifanya kama ukisimama sawa sawa. Kwa hiyo katika majira mapya unatakiwa uwe na nguvu ya kiroho, unatakiwa uwe na nguvu ya kimwili ili uweze kufight, ili uweze kupata kile kitu ambacho Mungu ameweza kukuandikia. Kumbuka kuna maadui wawili wanaweza kukuinulia vikwazo katika malango yako. Kuna maadui wa ndani, lakini kuna maadui wa nje. Sasa mwingine anasema mimi ninakuwaje adui? Mimi ninawezaje kuwa adui? Usipokuwa na nguvu ya kutosha, atainuka adui kutoka ndani yako. Na hawa ni maadui wanaoua vitu vingi sana. Hata hapa napoongea unafikiria, ninaweza nikakuuliza kwa nini hujaanzisha hicho kitu unachofikiria kukianzisha? Sababu namba moja, utaniambia mimi niliona siwezi. Mimi niliona kwa sasa nikianzisha kutakuwa na kikwazo 1, 2, 3. Mimi niliona. Okay, uliona wewe na nani? Huyo ni adui namba moja aliyeko ndani yako, ambaye anakuinulia mawazo, anakuinulia fikra, anakuinulia hofu ndani yako. Unajiona kwamba sasa siwezi kupiga hatua. Sasa katika majira mapya ikiwa hivyo, itakuwa ni changamoto sana kuweza kupiga hatua na kuweza kuyapata mafanikio. Kuna watu wanne walikuwa ni wakoma kwenye lango la mji. Sasa kwa habari ya kesho tutaendelea kuangalia malango ya mafanikio. Sasa hawa watu wanne wao walikaa pale wakasemezana, wakasema mbona tunakaa hapa hadi kufa? Yani wakakaa wakasema hivi, kwa nini yani tunakaa hapa hivi tumekubali? Ukisoma kitabu cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 5 pale anasema tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukalinde jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Hawa watu waliamua kupingana na yule adui aliyekuwa ndani, ambaye alikuwa amewaambia kwamba sasa nyie ni watu ambao ni najisi, hamwezi kufanya, kwanza mmetengwa kwenye huu mji. Ni watu ambao walikuwa wamewekwa kando ya mji pale, wamewekwa malangoni, hawawezi kuingia kutokana na udhaifu wao waliokuwa nao, kutokana na ukoma wao waliokuwa nao. Lakini siku walipoamua kupingana na yule adui wa ndani, ndiko siku walikokuja kuyaona mafanikio yako. So haijalishi ya kwamba unaweza kuwa kwenye hatua gani, as long as unataka kufika hatua fulani, lazima ujifunze kupingana na yule adui wa ndani yako anayekwambia wakati wote kwamba wewe hauwezi, wewe uko hivi, wewe uko hivi, wewe uko hivi. Jijaze nguvu za ndani, upate kusikia sauti ya Mungu kutoka ndani. Usipoisikia sauti ya Mungu, utaisikia hiyo sauti ambayo itakuwa ni sauti ya shetani ndani yako ambayo itakufelisha. Kwa katika majira mapya lazima uibebe nguvu kubwa sana, lakini hiyo nguvu yenye kubeba fikra chanya, ambayo itabeba fikra potofu, ambayo itabeba fikra hasi. Wakati wote unaanza kuogopa, unaanza kujiona huwezi. Sasa lazima uanze kukiri wewe mwenyewe kwamba wewe unaweza kufanya kama kitu walichokifanya hawa wakoma. Ghafla walipoamua kutembea, Mungu anafungua njia. Hawa wakoma ninaweza kufikiria kwamba walikuwa hata hawana vidole vizuri, walikuwa hata hawatembei vizuri, lakini kitu ambacho Mungu alichokifanya, akawasikizisha yale majeshi, anawasikizisha kama vishindo vya majeshi makubwa sana vinakuja, lakini kumbe ni wakoma tu, wakoma tu, wakoma tu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa katika huo udhaifu ulio nao, lakini ukiamua kusimama, ukaipata hiyo nguvu ya ndani, ukasema mimi ninakwenda hapo liwalo na liwe, basi na Mungu anasimama, ana multiply, anaongeza, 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 anaongeza kile kishindo chako. Wewe utatumia nguvu ya kawaida, lakini utapata matokeo ambayo sio ya kawaida, kwa sababu ndani yako umejijaza nguvu, ukasema mimi ninakwenda.
Amen. Baada ya hapo ninaomba tuombe kwa ajili ya siku ya leo, na utaendelea kuomba wewe mwenyewe huko mahali huko. Endelea kumsihi Mungu, aendelee kusimama, aendelee kukutia nguvu. Kuna mambo mengi sana yanaiua nguvu ya ndani. Wakati mwingine ukifikiria mapito ambayo umeyapita huoni tena nguvu. Ukifikiria waraka kama Elia alivyopata waraka kutoka kwa Yezebeli, hakupata tena nguvu ya ndani ya kumsukuma kufanya vitu. Lakini nguvu ya ndani ya kukusukuma ufanye vitu ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Sasa inawezekana wewe umeipoteza mpaka sasa, hata hakuna chochote unajiamini unaweza kukifanya, hakuna chochote una nguvu ya kukifanya, hata maombi ni shida, hata chochote ni shida. Chochote tukiwaza unasikia upinzani ndani yako, imefikia hatua umejiona kama ni kawaida. Hapana, sio kawaida, kuna kitu unatakiwa ukifanye. Basi tuombe kwa siku ya leo na utende kumshirikisha Mungu, ili katikati ya adui aliyesimama ndani yako, katika malango yako, basi Mungu akapatie kumuondoa, ili ikaje nguvu mpya ya kukuisha na nafsi yako, ya kukupa kusimama. Mtakatifu Mungu, uketie mahali pa juu palipoinuliwa, ninasema ni asante kwa siku ya baraka, siku ya leo. Jehova, tumejifunza kwa habari ya baraka katika majira mapya. Nasi Mungu tunatamani tuzipate baraka ulizotuandikia. Tunajua kuna baraka nyingi sana umeziandika ndani yetu. Jehova Mungu, haijalishi jana yetu ilikuwa ni namna gani, vipi, haijalishi e Bwana mwezi uliopita ilikuwa vipi, lakini tunachojua Jehova, tunashusha nyavu tena, tunaipata nguvu nyingine tena kutoka ndani yetu e Bwana, ili ya kwamba ukapate kusimama pamoja nasi na kutimiliza yote uliyokusudia. Ninasimama kinyume na kila adui ainukaye ndani yetu, ainuaye vikwazo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kupitia mawazo e Bwana, katika jina la Yesu, kila fikra e Bwana tunaziangusha, tunaangusha kila ngome e Bwana ndani yetu, ndani ya kijana huyo, ndani ya familia zetu e Bwana, fikra ambazo zimesimama katika malango e Bwana na zikatupa fikra za mitazamo ya kimaskini tu. Jehova Mungu, tunasimama kinyume nazo, tunaziangusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaiachilia damu yako, ukasimame Mungu unayeweza, ukasimame Mungu unayetosha. Ninakusihi neema yako ikapate kuonekana. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja, ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja, tuanze kuisikia sauti yako ikisema, tujue hata kuitofautisha sauti yako. Wewe ni Mungu mwaminifu sana, wewe ni Mungu unayetosha. Ninakusihi neema yako izidi kuonekana katika jina la Yesu. Ninamfunika binti huyo, ninamfunika kijana huyo anayesikia mahali hapa. Endelea kuwa pamoja naye, kwamba katikati ya mawazo mengi yaliyoko ndani yake, Jehova Mungu, mpe nguvu yako, muishe tena, mpe nguvu yako ya kusimama, mpe nguvu yako ya kupiga hatua, mpe nguvu yako ya kuwa imara. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu sana, wewe ni Mungu unayeweza. Tunajifunika kwa damu ya Yesu. Ninasimama kinyume ya kila vita ziinukazo, nasimama kinyume ya kila makwazo katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tufunike kwa damu ya Yesu Kristo, kila vita ziinukazo, mishale irukao mchana na usiku haitatupata kwa jina la Yesu, bali Mungu apigana nasi atapigana nawe katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi, nimeomba.